Wananchi Yanga wametoa taarifa rasmi kwa umma wakisema ofa imekataliwa, na bila shaka hapa hawamaanishi lingine lolote isipokuwa ni ofa kwa ajili ya mshambuliaji wao nyota wa kimataifa wa Tanzania Clement Mzize Walid, ambaye hivi karibuni amekuwa akihusishwa na klabu nyingi ambazo baadhi zinaelezwa kwamba zimewasilisha ofa kwa wananchi Yanga zikitaka saini ya mchezaji huyo kwa ajili ya msimu ujao 2025-2026. Clement Mzize Walid amekuwa katika kiwango bora sana. Sasa majibu haya ya Yanga yanamaanisha nini? Inaweza ikawa kuna mambo mawili makubwa. Kwanza ni ukweli kwamba wao wako imara kwa mchezaji wao huyu, hawako tayari kwa namna yoyote ile kumuuza kwa sababu wanataka awe sehemu ya kikosi cha kutimiza malengo yao kwa msimu wa 2025-26, kwamba wanajua kwa mfano akienda kwa baadhi ya klabu zinazomtaka sana Mzize, wanakwenda kuchuana nazo katika ligi ya mabingwa barani Afrika na wao wanataka wafike mbali. Sasa kumuuza Mzize kwa wapinzani wao katika ligi ya mabingwa barani Afrika, maana yake ni wao wenyewe wanajitengenezea silaha ya kuja kuwakwamisha katika kutimiza mipango yao kwa msimu ujao 2025-2026, ambayo kwa ufupi tu unaweza kusema ni nguvu ya ukwasi na kwa lugha nyingine fedha, kwa maana kwamba wao hawahadaiki kwa lolote ile kuachia kipaji chao hichi kiende kwa wengine ili itumike kama silaha dhidi yao. Lakini jambo la pili ni kwamba Yanga pengine wanaona thamani mpaka sasa ambayo walioleta ofa wameifikia haiendani na uwezo mkubwa alionao mchezaji wao huyu Clement Mzize Walid, na kwa sababu hiyo wangali na subira, alimradi wale wanaomtaka wafikie pale ambapo wao wanaona panastahili. Kwa hiyo zinaweza zikawa sababu nyingi, lakini miongoni mwao zinaweza zikawa hizi, ambayo ile ya kwanza kwa ufafanuzi zaidi ni kwamba Yanga katika msimu ujao wa ligi kuu Tanzania bara, msimu wa ligi ya mabingwa barani Afrika, kombe la shirikisho la benki CRDB, kwa vyovyote vile kwenye mipango ya kocha Romain Folz kwenye kujenga kikosi chao kwa ajili ya msimu ujao 2025-26, Mzize yu miongoni mwa hesabu zake kwenye eneo la ufungaji, kwenye eneo la finishing, kwa sababu katika ujenzi wa mashambulizi ya timu kuanzia kwa golikipa katika mfumo wa Yanga, baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo wale ukabaji, viungo watatu washambuliaji, mshambuliaji kinara mmoja, ni kwamba mpira ukishapita katika eneo la kati kwenye kuendeleza progression, ukifika kwenye eneo la ubunifu, eneo la mwisho kwenye finishing, Yanga wanahitaji sana wachezaji bora wa kiwango cha Mzize ambaye amethibitisha katika msimu uliomalizika wa ligi kuu Tanzania bara, msimu wa michuano ya CAF, msimu wa michuano ya kombe la shirikisho la benki CRDB na michuano mingine kwamba Mzize ni deadly. Yes, ni muuaji hasa dhidi ya wapinzani akicheza katika eneo hili kama viungo watatu washambuliaji, akishambulia kutokea pembeni kulia, pembeni kushoto na hata katikati, lakini pia kama mshambuliaji kinara. Kumpoteza Mzize maana yake kwa kuangalia hiki kipengele cha kwanza ni kwamba wanaona watahitaji kutumia fedha nyingine nyingi kupata mchezaji wa kiwango na ubora wa Mzize. Mzize ana nishati, Mzize ni mpambanaji haswa. Ni mara chache Mzize kukosa mechi kwa sababu ya kuumia. Mzize anatoa assist, Mzize anafunga, Mzize ana uwezo kwa nseto kuvuruga safu ya ulinzi ya timu pinzani kwa mbio zake na chenga zake. Ushahidi juu ya hilo ni katika ligi kuu Tanzania bara ambapo Yanga ikiwa imetoa ubingwa kwa kufikisha pointi 82, ikiwa ni ubingwa wa 4 mfululizo, Yanga ikiweka rekodi ya mabao kwa kufunga mabao 83 ambayo yalikuwa mengi kuliko idadi ya pointi walizozivuna katika msimu uliomalizika 2024-25. Yanga wameyafanya yote haya kutokana na performance, ufanisi wa wachezaji wake karibu wote waliokuwa wakicheza mara kwa mara, akiwemo Mzize ambaye katika mechi 30 za ligi kuu kama mfano tu juu ya ubora wake na kuona kana kwamba ni mchezaji muhimu sana kutimiza mipango yao, na kwa sababu wao wana nguvu ya ukwasi, wana fedha kiasi ya kwamba kushawishika mpaka wamwachie Mzize, anayemhitaji anatakiwa aongeze fedha kiasi cha kutosha. Mzize mechi 30 za ligi kuu Tanzania bara alicheza mechi 29, dakika alizocheza ni 1765 na hakuwa burebure uwanjani. Alipiga mashuti, alipiga shots 54, 30 yakilenga shabaha, halafu akafunga mabao, tunasema goals, akafunga mabao 14, akatoa assist 5, akichangia mabao 19 kati ya mabao 83 aliyofunga Yanga, mchango wa mabao wa around asilimia 23 kwa mabao yote aliyofungwa na Yanga, kwa maana ukichukua assist na mabao aliyofunga. Lakini sio hilo tu, Mzize alicheza faulo 25 katika msimu huu uliomalizika wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2024-25, ikiashiria namna ambavyo timu inapokuwa haina mpira, yeye ni miongoni mwa wachezaji wazuri katika kuupambania. Yeye pia ni pressing machine, ana uwezo wa kushinikiza wapinzani wasijenge mashambulizi yao kwa usahihi kuelekea lango la Yanga. Katika nusu ya pili ya uwanja, ya katikati ya mstari wa uwanja, anafanya shinikizo kule kule juu, na ndio maana amekutwa na faulo 25 akiwa miongoni mwa wachezaji wa eneo la kiungo na ushambuliaji wenye kucheza faulo nyingi kuhakikisha Yanga haikabiliani na mashambulizi ya kushtukiza, mashambulizi ya kujibu, counter attacks. Hii ni katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini hata katika kombe la shirikisho yeye amekuwa na msaada mkubwa Yanga kulitoa kwa mara ya 4 mfululizo. Katika timu ya taifa, Taifa Stars, Clement Mzize Walid, chati yake inazidi kupanda siku hadi siku. Mchezaji huyu aliyezaliwa Januari mosi 2004 kwa mujibu wa taarifa rasmi zilizopo, bado ndio kwanza na miaka 21. Lakini kwenye timu ya taifa, Taifa Stars, yeye ni miongoni mwa nguzo muhimu katika kufanikisha malengo ya kocha Hemed Suleiman Morocco, na hasa katika michuano inaendelea ya CHAN. Taifa Stars mechi tatu imeshinda zote. Ilishinda 2-0 dhidi ya Burkina Faso katika mechi waliomiliki mpira kwa zaidi ya asilimia 60 na kupiga mashuti 19, Mzize akiwa miongoni mwa waliong'ara sana katika ushindi wa 2-0 dhidi ya Burkina Faso kwenye kundi lao la B, uwanja Mkapa jijini Dar es Salaam. Mechi inayofuata dhidi ya Mauritania, Mzize aling'ara sana wakati Taifa Stars ikishinda tena bao 1-0, lakini mechi waliocheza dhidi ya Madagascar, bonge la mechi ambalo wapinzani Madagascar walimiliki mpira kwa asilimia 52 dhidi ya 48 za Taifa Stars, lakini ni Stars ndio waliopiga mashuti mengi zaidi katika mechi hii wakicheza kwa mbinu sana. Mfumo wa baada ya golikipa ni 4-3-3. Katika wale watatu wa juu, Mzize akiwa mmojawapo akisababisha purukushani zote dhidi ya Madagascar akiwa unplayable. Wakati mwingine wanashindwa kumkaba kwa sababu ya kasi yake, chenga na mashuti. Ni katika mechi ambayo Mzize aliibuka kuwa mchezaji bora wa mechi. Ni katika mechi ambayo Stars walishinda 2-1. Mzize katika mechi hii Stars walipiga mashuti 14 dhidi ya mashuti 12 ya Burkina Faso. Stars katika mashuti 14, manne alilenga shabaha dhidi ya mawili tu ya Burkina Faso. Katika mashuti haya manne Mzize alipiga mashuti mawili, ikimaanisha asilimia 50 ya mashuti aliyolenga shabaha alipiga Mzize. Katika mashuti haya 14 Mzize alipiga mashuti 6, ikiwa ni zaidi ya asilimia 40, takriban asilimia 43 ya mashuti yote aliyopiga Stars dhidi ya Madagascar, yeye ndiye aliyehusika, huyu Clement Mzize Walid. Lakini sio hilo tu, aligusa mipira katika mechi hii mara 36, akatoa pass 21, pasi 21 zilizofika ni pasi 17, ufanisi ukiwa ni asilimia 82.4 wa hiyo passing accuracy. Lakini pale timu ilipopoteza mpira, yeye alikuwa miongoni mwa wapambanaji kuhakikisha mpira huo unarejea katika himaya ya Stars. Akafanya tackling akazifanya kwa ufanisi mara mbili. Mzize alikuwa hakabiki. Yale mabao yote mawili aliyofunga Stars kayafunga Mzize katika mechi hii. Haikushangaza kuona yeye akiwa ndiye mchezaji bora wa mechi, akifanya Stars iongoze kundi, iingie robo finali. Michuano, mechi za hatua ya kundi, makundi kwenye kundi lao la B hazijakamilika, lakini tayari Stars wana uhakika wa kuongoza kundi hilo wakiwa na pointi 9, washaingia hatua robo finali, hatua ya kihistoria kwa taifa la Tanzania. Yeye Mzize ndio kinara wa mabao wakati Stars ikiingia katika hatua ya robo finali michuano ya CHAN. Matokeo yake chati yake kupanda, bila shaka na thamani pia imepanda. Taarifa zinamhusisha hivi sasa na klabu nyingine nyingi. Al Masry ya Misri ni miongoni mwa zile zinazohusishwa naye. Kuna timu kutoka Qatar, kuna timu kutoka Saudi Arabia, lakini latest kuna timu kutoka Tunisia, mabingwa wa Tunisia Esperance de Tunis wanatajwa kuwasilisha ofa ya dola za Kimarekani milioni 1 ili kumpata. Sasa hapo ndipo panaendana na hii pointi ya pili juu ya thamani, kwamba Yanga wanaona haiendani bila shaka. Dola milioni 1 za Kimarekani maana yake ni nini? Ni kwa fedha za Tanzania. Leo hii mbadilishano wa fedha Benki Kuu ya Tanzania BOT, dola moja ya Kimarekani shilingi 2000, dola moja ni shilingi 2474 na senti 13. Sasa ukizungumzia dola milioni 1 maana yake unazungumzia bilioni 2.
474, yani kwa lugha nyingine ni bilioni 2 milioni 474, lakini kuna 130,000 juu kwa ajili ya kumpata Mzize. Na inaelezwa mshahara wake ni dola 350,000 kwa mwaka, ikiwa ni wastani wa shilingi za Kitanzania milioni 73 kwa mwezi, ambazo Mzize ofa hii kutoka Esperance de Tunis inaonyesha atakwenda kupata, mbali na mabonasi mengi mengi tu, fedha nyingi. Lakini mwisho wa siku Yanga, kwa sababu hizi nilizotoka kuzieleza, kama si ya kwanza juu ya ukweli kwamba wao pia wana nguvu ya ukwasi wa kifedha kiasi cha kujiona wanaweza kubaki na wachezaji wenye kipaji kama Mzize waliyemkuza wenyewe kutoka timu ya under 20 yao wakamfanya awe bora alivyo sasa, hawako tayari kumuondoa kirahisi kwa sababu tu ya kiasi cha fedha ambacho kinatajwa na timu zinazoleta ofa, kwa sababu wao nao kwenye ukwasi, kwenye fedha wanayo jeuri hiyo ya kupambania. Lakini ya pili ni juu ya thamani ambayo imeshafikishwa kutokana na ofa zinazoletwa. Yanga wanaona wana uwezo wa kupata fedha nyingi zaidi kuliko hizi zinazotajwa tajwa. Lakini kwa taarifa tu, dola milioni 1 kwa Mzize, lau kama Yanga wanakubali, manake Mzize tayari amekuwa ndiye expensive player miongoni mwa wachezaji wa nyumbani kutakiwa na timu za nje, na hususan timu zenyewe za nje ni ndani ya Afrika. Esperance de Tunis ni klabu namba 3 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa CAF, ndio mabingwa wa Tunisia msimu uliomalizika. Wao wanashika nafasi ya 3 wakiwa na pointi 57. Vinara kwa ubora barani Afrika kwa taarifa za CAF ni Al Ahly ya Misri, namba 2 ni Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, namba 3 kwa ubora ni Esperance de Tunis. Yanga kwa ubora ni nambari 12 ikiwa na pointi 34. Sasa kwa sababu hizi huenda ndio maana Yanga kwa kujiamini kabisa, kwa kuwa mchezaji wanamiliki wao wenyewe na kwa sababu wanajua malengo yao, wanajua wanachokitaka, wameeleza kwa umma hususan kupitia kurasa zao rasmi za mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram kwamba ofa imekataliwa. Je, nini kitakachofuata? Ni swala kusubiri kuona kwamba labda kuna klabu nyingine zitaongeza ofa iliyo nono zaidi kuliko hii ya dola milioni 1 za Kimarekani, sawa na zaidi ya shilingi bilioni 2, ili kumpata kijana mwenye umri wa miaka 21, kijana mwenye kipaji. Hilo ni swala la kusubiri.